Hello, hello, hello. Salamu alaikum kwa Waislamu na kwa ndugu zetu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo, amin. Naamini nimepatia katika salamu zote kwa sababu hapa tunakutana watu tofauti tofauti wa madhehebu yote. So jamani, karibuni tena. Leo ni Jumamosi weekend, tumetulia nyumbani. Kwa wale pia ambao wapo makazini, sio mbaya, ni mida mizuri hii. Kazi tumefanya sana asubuhi, muda wa mchana tumekuwa tumepause, tunapumzika pumzika. Kwa hiyo tunaomba tupate mawili matatu. Leo katika interview yetu tuko na LILOMMY, ni mtangazaji wa Wasafi Media, yeah, Wasafi kwa ujumla. So leo tuko naye kwenye interview yetu ya Instagram na nitaomba ushirikiano wenu. Pia tutatoa nafasi ya kuuliza swali lolote kwa LILOMMY. So nawakaribisha sana. Kwa jina naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. My brother,
Oi,
salamu alaikum.
musalam ya hekwema.
Kwema kwema bwana, vazi limekaa mwake kabisa hilo.
Shehe wewe unafunga wewe?
Aya, kama kawa bwana, yaani lazima hiyo kufunga ndugu yangu, hatuna sababu.
Oh yeah.
Ya. Mambo vipi ndugu yangu?
Niambie. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru.
Okay, sawa. Harakati za kazi zinaendaje ndugu yangu?
Barida kabisa ise Mungu ni mwema.
Okay, maisha mapya Wasafi.
Fresh kizazi.
Changamoto, vitu umekutana nao vipya ni nini?
Changamoto ni ukuaji tu. Yaani changamoto ni ukuaji tu.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. By the way leo bwana tuna interview, tunataka tuongee na wadau kidogo.
Yeah.
Sio interview hadi, sio interview ngumu sana, ni just maswali ya kawaida, kukutana na watu pia, kupiga nao story kidogo, watakuwa na nafasi ya kuuliza maswali. Ni hivyo tu, sio sana.
Yeah.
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 Okay, sawa, labda mimi nitaanza maswali alafu baadaye na wao watapata nafasi ya kuuliza maswali pia. Wana nafasi hiyo ya kuuliza maswali kwako.
Mhm. Yeah.
Kwa mimi Tambwe, tungetaka kujua kidogo kuhusiana na maisha mapya Wasafi bwana. Kujiunga na Wasafi tumetoka FM, labda dili la kujiunga na Wasafi lilichukua muda gani?
Kulikuwa na back and forth ya muda of course.
Okay.
Miezi kadhaa niseme za kutoka nenda rudi hapa na pale kwa ajili tu ya kuhakikisha vitu vinakaa sawa, kwa ajili tu ya kuweka mambo sawa.
Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo kulikuwa kuna vitu ambavyo tulitakiwa tuvifinalize, tukawa tunaenda tunarudi, tunakaa vikao, tunakutana, tunaongea. Baada ya vitu kukaa vimeshakaa sawa kabisa, na ndo mchongo ukawa umesha kuwa finalized, watu wakadondoka wino, vitu vikatokea. So hiyo nadhani pia ni moja kati ya kitu kingine ambacho kipo. Kwa hiyo haikuwa haraka hivyo, haikuchelewa pia hivyo, ilichukua muda kidogo, lakini pia ilitokea.
Okay, sawa, labda kwenye kuchukua muda kuna mambo ambayo wewe hukuridhika nayo au ndo ilikuwaje?
Sio kuridhika hasa, unanielewa, kwenye mambo ya nani, mambo ya terms and conditions, mambo ya mkataba, kuna vitu ambavyo vinafanyika. Kuna swala la wanasheria sometimes kuwapa kopi ya mkataba, kupitia, kupata ushauri wa kisheria, unanielewa, kabla ya kwenda kudondoka wino. Kuna vipengele ambavyo wewe unashauri na wao wanashauri, kutokana na wewe ni mtu ambaye tunakuhitaji na tunaona ni MVP, tunaweza tukafanya ABC, na unaelewa pale kuna vitu vingi, pale kuna YouTube, pale kuna radio, pale kuna TV, unanielewa bana. Vyote hivyo ni vitu vya kwenda kujiridhisha.
Yeah.
So vitu kama hivyo vikishatokea pale, ndio sasa vinasababisha kwamba tunafanyaje, tunaenda kwa njia ipi hapo, tunaenda kwa mlengo gani. Then wanasheria tena wanakaa, wanapitia, wana finalize, wakiona ni mchongo umekamilika, umekaa fresh, ndio mnakuja mnamaliza sasa.
Okay.
Yeah.
Hivi Tambwe, moja ya vigezo ambavyo vinaweza vikatufanya tukahama, nazungumzia kwa upande wako wewe. Viwili huwaga tunazingatia nini? Ukubwa wa media au tunaangalia hasa ni mchongo pamoja na bunda?
Nadhani nishaongea mara kadhaa, lakini moja kati ya kitu ambacho mimi nazingatia ni ukuaji, ni platform, unanipata?
Okay.
Yeah, nakupata.
Tutafika wapi, tutaenda wapi, na je, tutaenda kwa muda gani? Unanielewa eh? Tutaenda kwa muda gani? Kwa hiyo bunda of course linahusika sana, lazima tuangalie mchele, lakini pia tunajiridhisha baadhi ya vitu, mfano labda terms ziko vipi za ufanyaji kazi na vitu vya namna hiyo, na pia tutaenda kwa terms hizo kwa muda gani, vitu gani ambavyo mimi kwangu vitani benefit mimi kama mimi, kuna vitu naviangalia, na pia ambavyo vitavyofanyika vyovyote vile huko baadaye vitakuwa vina mabadiliko gani kwangu. Mfano kuna baadhi ya royalties, mfano kuna baadhi ya percentage na vitu vya namna hiyo ambavyo vyote hivi vinakuwa ni ukuaji. So Wasafi wanawekeza sana, wanainvest kichizi, kama ambavyo umeona kuna tower mpya Wasafi Tower, na nadhani ndio itakuwa ya kwanza hiyo Afrika Mashariki. So utaona jinsi gani hata wewe mwenyewe unahitaji kujiengage na watu ambao wanaenda speed na wewe. Sometimes mimi nadhani labda nilikuwa nakimbia sana, unanipata?
Yeah.
So nadhani basically hivyo ndo vitu vichache tu ambavyo vya kuzingatia.
Okay.
Yeah.
Sana mzee, ni hatua kubwa na by the way, Times FM ni nyumbani, tumeondoka vizuri na ni media ambayo ilikuwa haishiki labda pakubwa sana Tanzania, lakini uliweza kujipatia platform ya kuweza kuonekana na kujulikana karibia Tanzania nzima.
Yes.
Tukupongeze kwa wewe binafsi kwanza.
Shukran sana. I'm a self-made. You're talking to the king right here, the MVP.
Yeah. Exactly bro. Tulipata nafasi ya kushinda baadhi ya tuzo ambazo sidhani kama Tanzania zilishawahi kuwepo. Utanikosoa kama nitakuwa niko right, lakini nahisi umekuwa ni msanii, ni mtangazaji wa kwanza kuchukua tuzo kubwa sana. Kigezo ambacho kinaangaliwa katika tuzo ni kazi au kura sana sana? Wanazingatia nini?
Nadhani vyote viwili vinatakiwa, kwa sababu ili upate nomination, ili uweze kupendekezwa kuingia kwenye kinyang'anyiro, unahitaji kazi yako iwe bora, ile jukwaa litakapokaa pale liweze kukupitisha, liweze kukuingiza kwenye moja kati ya watu wanaowania hizo tuzo. So hiyo ni kazi. Upande wa kushinda pia unatokana na matokeo ya ubora wa kazi yako na consistency ya kazi yako pamoja na kura. Sasa ubora wa kazi yako pia ndo unachangia hizo kura pia ziwe nyingi, maanake ubora wa kazi yako utawafanya watu wengi zaidi waweze kupigia kura. Na mimi nashukuru watu wote, mashabiki wote, wadau wote ambao waliweza kupiga kura, walioweza kusupport, kujitoa na vitu vya namna hiyo. So ubora wa kazi umekuwa na vyote hivyo, ubora wa kazi pamoja na kura, lakini kilichoanza ni ubora wa kazi kwanza ndio ukaleta matokeo ya nomination, yani kuwa nominated, kupendekezwa, na pia kuwafanya mashabiki kupiga kura, kwa sababu mashabiki hawawezi kupigia kitu ambacho sio bora, hawawezi kuipigia kazi ambayo wao haijawavutia. Ni bando lao, ni muda wao, ni simu zao, kitu gani ambacho wao kinawafanya wakupigie wewe na sio mwingine. So nadhani ni ubora uliofanya mapenzi yakapitiliza zaidi kwa mashabiki, na bila wao vyote hivyo visingetokea.
Yeah, bro. Kumekuwa na issue ya watangazaji kubadilisha baadhi ya sehemu za kazi, na tukiangalia baadhi ya maono au perception za watu wamekuwa wakizungumzia kama kuna fitina kubwa sana inafanyika kwenye hii issue. Nani naweza nikasema ni moja ya tasnia sasa hivi ambazo zinauza sana, yaani biashara yake imekuwa ni kubwa kidogo. Wewe unazungumzia kweli huenda kukawa na fitna kwa sababu ya watu kuweza kuboresha ofisi zao za kazi?
Sijaelewa fitna kwa upande gani, labda ukiniambia moja kwa moja ni fitna ipi. Again, mimi sio mtu wa kuishi sana katika hayo maisha, ndio maana unakuta labda point sipate vizuri, lakini labda naweza nikawa napata point. Sijaelewa sasa fitna kwa upande upi exactly.
Nitumie lugha gani, kama kupandiana dau yani. Yaani ile kufanya kazi kwa fair. Mimi naamini kwa mfano wewe ulipotoka Times FM uliondoka vizuri tu na uliagwa freshi, maagano yalifanyika vizuri, agwa na kila mtu akajua LILOMMY kaondoka sawa na anaweza akarudi Times FM. Lakini kumekuwa na baadhi ya watu ambao uko nao kwenye tasnia moja, kuondoka kwao kumeleta baadhi ya maswali sana. Yaani anaondoka kama pop, alafu upande mwingine kama ulikuwa haujui hivi, yaani kama mtu kavunja mkataba fulani alafu hajatoa taarifa, kuagwa hamna. Hilo nataka kulizungumzia wewe, the way inavyofanyika kazi kwa vijana na baadhi ya brother zako na labda wadogo zako ambao wako kwenye hii tasnia, uizungumzie kwa engo hiyo. Lakini hiyo fitna nilikuwa nazungumzia kwa namna hiyo kwamba kupandiana dau sana.
Okay. Sijui ni breakdown vipi ili nieleweke.
Lakini tunachotakiwa kuelewa, kazi ni kazi, mkataba ni mkataba. Na Wakazi alikuja juzi kwenye The Switch aliongea point kubwa sana. Ulichokubaliana ndio hicho ambacho utakacholipwa. Sio kama unanipata. Unaweza ukawa unapiga madude kibao sana hapo Bongo5, kwa ulichokubaliana ndicho hicho ambacho utakacholipwa. So nadhani sometimes tu kwenye biashara yoyote ile kuna kuwa na vitu vya kwenda na kurudi na vitu vya namna hiyo. So cha msingi ni wewe kukubali tu terms ambazo umeingia na kufanya kile ambacho wewe ulikikubali. Lakini Salama Jabir aliwahi kuongea kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, ni cha msingi sana. Katika nafasi yoyote ile ambayo utakayoipata ni kwamba usitokee dirishani, tokea mlangoni. Unanielewa? Kwa hiyo hii inabidi tu itufundishe sisi vijana, kwa maana kwamba opportunities zinazokuja kama hizo, kwa mfano mimi Times, hiyo ndio silaha pekee ambayo niliitumia kwamba nitokee mlangoni nisitokee dirishani, kwa mujibu wa sauti yako ambavyo, I mean, kauli yako ambayo iliniambia kwamba kwa Times niliondoka nikaaga vizuri na vitu vya namna hiyo, kwa sababu kulikuwa hakuna sababu ya kuondoka kwa namna yoyote ile, hata kama kungekuwa kuna shida kiasi gani, again haipo hiyo pia, lakini ni nyumbani kama ambavyo umesema, na ni kutokea mlangoni kuto kutokea dirishani, kwa sababu pia maisha inabidi yaendelee. Kwa hiyo hivyo ndo vitu tu vya kuzingatia katika makubaliano yoyote yale ambayo unayafanya. Angalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka terms ambazo wewe zikawa kwako fair na kwa wanaokuajiri pia zikawa fair, na wale waliokuajiri pia ukaachana nao kwa namna nzuri, kwa namna poa, na popote ambapo utakapoenda pia upokelewe vizuri, na kule ambapo ulipotoka usitoke pia vibaya. Na hiyo inatufundisha kwamba maisha ni yanaendelea. Kwa kama maisha yanaendelea, kuna leo na kesho na kesho kutwa na mtondogoo na vitu vya namna hiyo. So inabidi pia tuwe tayari katika vipindi vyote hivyo. Tusione kwamba leo ndo tumepata, jana tukasahau, na tusione kwamba juzi ilikuwa haina mpango, ya leo ndo kali kabisa, kwa sababu hujui pia what the future holds for you. Hujui Mungu kesho kakupangia kitu gani, na hujui pia Bongo 5 unaichukulia poa leo ndio itakuwa msaada kwako kesho.
Exactly bro.
Yeah.
Yes, asante. Na kuondoka labda Times FM Lili, kuna namna yoyote inawezekana ukakosa hata baadhi ya interview za wasanii?
Kwa maana ya kwamba
Yaani kuna kwenye mambo ya biashara, kuna pande unakuta haziko sawa kwenye biashara. Na tulishazoea LILOMMY ni mtu labda wa kufanya interview na kila msanii na ndio alivyokuwa anajulikana.
Yeah.
Labda kwenda Wasafi kwa kuzingatia mambo ya kibiashara na baadhi ya wasanii ambao labda wako sawa na hiyo lebo pamoja na kampuni kwa ujumla, haujutii labda kuona na baadhi ya interview nitakuwa nazikosa, au wewe utatengeneza mazingira gani kuweza kuendana na ule mfumo ambao ulikuwa nao Times FM?
Yeah. Kwangu mimi hakuna kinachobadilika na sidhani kama kitabadilika.
Okay.
Na mara nyingi huwa pia namuomba Mungu, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna yetu, lakini pia tuna Mungu ambaye anayetuongoza. So kwangu mimi sidhani kama kuna mabadiliko yoyote yale, na namuomba pia Mungu yaendelee kuwa hivyo, na sijioni kama naweza nikabadilisha mfumo wa kazi yangu au mfumo wa maisha yangu kutokana na hiyo mitazamo ambayo ipo. Kwangu mimi kila mtu ana nafasi sawa, na siku zote imekuwa hivyo. Na ndio maana hata kama umeona tulianza na Nikki Mbishi kwenye The Switch alivyokuja na issue yake ya Straight Outta Gumbush, then akaja P Mawenge tukampa nafasi sawa. Juzi akaja hapa Wakazi tumempa nafasi sawa. Wapo watu ambao pia mimi nimekuwa nikifanya nao shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea haya mambo ya media. Kwa bado ni wanetu, bado ni wana, huenda tu mazingira hayo ambayo watu wanayahisi labda yanaweza kawa tofauti. Yes, ni kwamba hii ni kazi na vitu vyote vinabidi vifanyike, lakini haviwezi kututenganisha kwa sababu watu wanatakiwa waelewe Wasafi Media ni Wasafi Media, Wasafi Lebo ni Wasafi Lebo, na ni vitu ambavyo mimi sivichanganyi. Na hata ukiona kwa namna yoyote ile ni kwamba kwa muda wa almost miezi miwili, sijui miezi mitatu, msanii pekee wa WCB ambaye tumefanya naye interview ni Zuchu peke yake. Of course ndo msanii mpya amekuja ametambulishwa. Hujaona list ya wasanii wa WCB sana kukatiza kwenye The Switch. Yes, nafasi itakapokuwepo na patapokuwa pana jambo ambalo lipo lazima waje. Lakini kama sisi kwenye kipindi tutaona huyu ni msanii wa WCB, yes, lakini labda hana jambo ambalo watu wanahitaji walipate, itabidi tuangalie namna nyingine ya kufanya. So siku zote misingi ni hiyo hiyo, kuna kitu ambacho kinahitaji kufika kwa watu, ndicho hicho ambacho kitafika kwa watu, na watu wote wanapata nafasi na wote wanapata nafasi sawa. Wasafi Media ni Wasafi Media, Wasafi Lebo ni Wasafi Lebo.
Haitupangii, haituendeshi, haituletei namna ambavyo si inabidi tuendeshe kipindi na vitu vya namna hiyo. Wazo la kipindi, idea za kipindi na vitu vyote ambavyo vinafanyika kwenye kipindi ni vitu ambavyo sisi tunavisimamia kama wasimamizi na waendeshaji wa kipindi na vitu vya namna hiyo. So yote yule ambaye ana feel comfortable anakaribishwa, kwa sababu hiyo ni platform ambayo mimi naisimamia na inaendelea na inajitegemea na vitu vya namna hiyo, na haina sharti wala haina chochote kile. So sioni mabadiliko yoyote ambayo yapo au sioni change zozote zile ambazo zipo. Na kulikuwa kuna maneno maneno kama ambavyo uliona nilifanya ile Insta live na Ommy Dimpoz.
Yeah.
Na hiyo hii kwa sababu ya mambo ya corona, hizi mambo za live. So kwa nini nisifanye na Ommy Dimpoz? Yani why? Niliona baadhi ya comment ambazo zilikuwa zinakuja pale. Yani haiwezi kunibadilisha nisifanye chochote kile ambacho naona hichi kinahitaji kufanyika. Na why nilifanya na Ommy Dimpoz? Kwa sababu Ommy Dimpoz amekuwa na vitu vingi, alikuwa na ngoma yake, alikuwa na mambo mengi. Kutokana na corona ni kwamba sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wao wameamua kufanya self isolation. Wasanii wameamua wao wenyewe kukaa nyumbani, ambao hawawezi kuja na vitu vya namna hiyo labda kwenye media au kwenye mikusanyiko. Hayo ni maamuzi ambayo wao wanayafanya. So kuna vitu vingi ambavyo tulihitaji kuvifanya, ndio maana tukafanya. So nafasi ipo ile ile, hakuna mabadiliko yoyote. Flow na show na mipango ni ile ile.
Okay, sawa. Na kabla sijaendelea, naomba nisome swali la shabiki hapa. Naona maswali yamefuata kama matatu alafu linafanana, labda unaweza ukalitoa ufafanuzi. Wanauliza unaweza kufanya hivyo na Alikiba Wasafi? Hilo labda unaweza ukalitolea ufafanuzi wewe.
Yeah. Alikiba inawezekana na sidhani kama kuna tatizo. So ni swala la mipango tu, ni swala la mipango ya, kwa sababu hata wakati niko Times hakuna kitu ambacho kilikuwa kinatokea bila management yake na bila mimi mwenyewe kuwa contact, yani bila mwenyewe management yake kunicheki na vitu vya namna hiyo. So moment ikifika na pakiwa pana jambo linawezekana. Tommy Flavour ndo ambaye yuko sasa hivi Kings Music na ndo ambaye ametambulishwa Kings Music, unanipata bana. So katika utambulisho wake tuliweza kufanya coverage na vitu vya namna hiyo. Kwa wao wana mipango yao ambayo mimi siwezi kuiingilia na wala siwezi kuicommand itokee. Lakini ni watu ambao contact ipo, informations kama hizo ambazo watu wanakuwa wanahisi labda kuna tatizo, sidhani kama kuna tatizo. Na Ali ni msanii mkubwa sana, ana vitu vingi anavifanya na ana mchango mkubwa sana. Miaka 18 si 17 kwenye game, bado yupo mpaka leo, ana vitu vingi.
Yeah, exactly.
Sidhani kama hata aliifanyia sana nani media tour. Sidhani, labda aliifanyia media tour kidogo tu.
Yeah, kidogo sana.
Na of course nadhani niliona katika upande wa video ndo kitu ambacho walikuwa wanakipush. Sasa kama wao wameamua kukiweka katika mtazamo wa kuipush video zaidi, mimi tena siwezi kuja kubadilisha mipango yao. So hivi vitu vyote vina mipango, hivi vitu vyote ambavyo vinatokea vinatokea kwa sababu kwamba sasa hivi tunaona mashabiki wanamhitaji Ali, na Ali yeye mwenyewe anahitaji kuongea na mashabiki zake. Nafasi ipo na inawezekana na vitu vinatokea. Na kama hiyo inakuwa haipo, hatuwezi kufanya kwa namna yoyote ile. Hata ukikaa ukifuatilia unaona zaidi mitandao ndio imekuwa sasa hivi ikipush kazi kutokana na haya mambo ya corona na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Okay, safi sana kwa jibu zuri mzee Tambwe MVP. Na kuhusiana na kuja Wasafi kulizungumziwa sana sana. Mimi naamini JONIJOO ni kijana ambao umemlea sana sana. Umemlea sana na umemkuza akawa mkubwa, akahama media na vitu kama hivyo. Na tu labda naam,
Hapo unamsemea sasa. Hapo unamsemea sasa. Hajaongea yeye mwenyewe.
wewe hujamlea?
Au unaamini? Au wewe unaamini, ehe.
Wewe umemlea hujamlea?
Sasa hapo tutakuwa tunamsemea sasa.
Okay, sawa. Mimi naomba niende direct kwenye swali langu.
Yeah.
Kulikuwa na namna yoyote umeifanya wakati unahama kuja Wasafi ya kutaka kipindi chako kipewe priority kiwe kikubwa na hakupelekea kipindi cha Block 89 kufutwa?
Mimi sikwenda Wasafi kwa kuomba na sikwenda Wasafi kwa kusema kwamba hiki sikitaki, hiki nakitaka, kwa sababu mimi nilifatwa, nikapewa kazi ya kufanya, nimepewa kazi ya kufanya na ndio hiyo ambayo mimi naifanya. So mimi sio sehemu ya management ya Wasafi kusema kwamba mipango iliyokuwepo ndani ilikuwa ni nini, lakini ni mipango ambayo nadhani wafanyakazi waliokuwepo wanaelewa, na nadhani hata wao wenyewe walikuwa wanaelewa nini ambacho kinakuja kutokea na nini ambacho kitafanyika. Nadhani walikuwa wanaelewa, nadhani kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa viko ndani ya ofisi, na mimi sio msemaji wa ofisi, so siwezi kuvi disclose hapa na vitu vya namna hiyo, kwa sababu pia hata hii interview unafanya kwa sababu ya heshima yako na heshima ya Bongo5 na vitu vya namna hiyo, lakini pia kuna vitu vingine siwezi kuvi disclose moja kwa moja. So mi nilienda kwa maana ya kwamba nilipewa ofa ambayo niliopewa, kuna baadhi ya vitu mimi nilikuwa navihitaji, nikaviweka mezani, tukakubaliana kikazi though, na wao wakavipima, wakaona hivi vinawezekana na hivi vingine haviwezekani kwa sasa hivi, vingine vitafanyika baadaye. Ndio kama hivi ambavyo unaona hapa kuna teleza na teleza na vitu kibao. So na mimi mwenyewe nikapima, nikaona kwa sababu hivi pia haviwezekani kwa sasa hivi, vingine vitafanyika. Na pia tunaelewa hali ya corona jinsi ilivyo, kuna baadhi ya mipango haikuweza kukaa hivyo ambavyo hivyo, na nadhani team au wafanyakazi mule ndani walikuwa wakielewa. So management yenyewe ndio ilikuwa au ndio ina majibu sahihi ya kwa nini hiki kipo, hiki hakipo. Management yenyewe pia ndio ilipanga hiki kiwe hivi na hiki kiwe hivi. Mimi ni nani wa kwenda kusema hiki kiwepo hivi na hiki kisiwe hivi? Yes, naweza nikawa ni MVP, yes, naweza nikawa nina influence, yes, naweza nikawa nina vitu, lakini pia management huwezi kuja kuipangia tu kwa kitu ambacho yenyewe inaona hiki kinatija kwao. So management nadhani ukiweza kuwapata vizuri, ipo siku nadhani wanaweza wakadisclose hiyo issue moja kwa moja. Lakini issue yangu mimi kwa kujibu swali lako ni kwamba mimi sikwenda na mapendekezo. Mimi nimetafutwa kwenda kufanya kile ambacho kipo mezani, kwamba kuna hichi, kuna muda huu, kuna nafasi hii, wewe una jambo gani unaweza ukalileta. So hilo ndo ambalo mimi nilienda kulipresent.
Okay, sawa. Asante bro, asante sana kwa jibu zuri na naamini maswali yatapungua ya watu ambao wanauliza. Lakini pia naona kuna maswali kuhusu vipi akaunti yako ya YouTube. Labda unaweza ukalitolea ufafanuzi kwa sababu nahisi mashabiki ambao tayari walisubscribe na kuanza kufuatilia content za LILOMMY YouTube sasa hivi hawazioni. Labda unaweza ukatolea ufafanuzi, kuna unakuja na season mpya labda ya hivi vipindi au imekuwaje?
Nadhani kama vile umeshanijibia hivi. Unaelewa pia katika hii swala la media, mimi nadhani ndio mtu wa kwanza Tanzania kuanzisha haya mambo ya YouTube kulinki na radio.
Okay.
Mr. Blue na line yake anasema kama sifa zangu zipo hamtaki kuzungumzia nitatulia.
Yeah.
So hakukuwa na media Bongo ambayo ilikuwa ina link moja kwa moja na YouTube. Yaani kilichofanyika kwenye radio kina link moja kwa moja kwenye YouTube. Yes, Millardayo alikuwepo, Millardayo alikuwa anafanya zaidi zile za mtaani, then zinakuja kwenye media. Mimi nilikuwa natoa kwenye media kwenda kwenye YouTube. Why? Nilikuwa nina sababu zangu za kuwafikia mashabiki. Kwa hiyo media zote sasa hivi Bongo ukifuatilia utagundua lazima ziwe zina channel yake ya YouTube ili hizo content ziweze kupatikana kwenye YouTube. Mwanzilishi ni mimi, naweza nikasema, na niliweza kufanya vitu vingi sana kwa muda ambao nimefanya. Nimeupload videos zaidi ya 1000 YouTube. Na kama nimeupload video zaidi ya 1000 YouTube, sidhani mashabiki wote hawa wana uwezo wa kuwa wameshazitazama zile kwa muda wote.
Yo.
Sidhani.
Kabisa.
Unanipata eh? So mimi ni kama Titanic, ni kama movie ambayo ilitoka long time huko miaka ya 90, lakini mpaka leo utaiangalia. So mimi content zangu ni kama Titanic, mimi ni kama Tupac, miaka 20 baadaye amefariki, lakini mpaka leo unamsikiliza.
Exactly.
Mimi ni kama Bob Marley, miaka sijui mingapi imepita nyuma, lakini bado utamfuatilia. Ni kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni kifa uzibi pengo, bado hotuba zake utazienzi. So mimi na content ambayo mpaka leo inaishi. Mpaka leo kuna baadhi ya online TV au hii mitandao ya kijamii inatumia baadhi ya vipande vya interviews zangu za nyuma nilizozifanya, so bado zinaishi. Kwangu mimi, kwa nini niendelee kuweka tena content nyingine ambayo zile 1000 zaidi hazijawezwa bado kuangaliwa vizuri? So niliwapa watu muda waweze kuziangalia hizo kwanza, wakati huo mimi nakuja na season nyingine. Lakini pia Times nilikuwa nikifanya kwenye studio ya Times, ile content inaenda YouTube. Sasa mimi nahitaji kuwa na studio yangu mimi ya kuendeleza zile content. So nipo kwenye huo mchakato, siwezi kusema nipo nusu, ndio nipo katika harakati. Unaelewa sasa hivi mambo ya corona, kuna vitu kama vimesimama. So nipo katika mchakato wa kuhakikisha nina set up studio yangu, kampuni yangu ambayo pia itatoa mashavu kwa vijana wengine mtaani kuja na mimi kuwapa nafasi kwenye Lil Ommy TV na vitu vya namna hiyo, na wenyewe wapate nafasi. Siwezi kuwa greedy mimi, siwezi kuwa mchoyo mimi, kila siku naonekana mimi tu, kila siku nafanya mimi tu. Wasafi amenipa ofa nzuri, ofa ambayo nafanya kwenye Wasafi, ambapo sasa kama mimi nafanya Wasafi, kwa nini niendelee kushika alafu pia nisiwape nafasi watu wengine? Acha hiyo iendelee, jitegemee, niibue vipaji vingine ambavyo hivi ambavyo vipo. Kwa channel yangu ya YouTube bado ipo. Mchakato wake ni kwamba inakuja studio maalum na kuwapa vijana mtaani waende kufanya coverage. Lakini sasa hivi hakuna mikusanyiko mwanangu.
Hata nyinyi wenyewe sidhani kama kuna event mnaenda kufanya coverage, ndio maana tunafanya hizi hapa za live, si ndio? Sasa kama hakuna watu wanaenda kufanya live, ndio maana unakuta ni ngumu kuweza kuituma Lil Ommy TV kwenda kufanya coverage na vitu vya namna hiyo.
Yeah, sure.
Lakini kingine ni kwamba mimi napata commission, napata royalties kwenye page za Wasafi. Sasa kwa nini niache hiyo na niendeleze hizi? Lakini pia wananipa uhuru wa mimi kuendeleza vitu vyangu. Ndio maana umeona hata zile za live ambazo nimekuwa nikizifanya, nimeweza kuzifanya mimi kama mimi na sijazuiwa. Kwa hata YouTube ni kwamba wewe unaelewa YouTube, unahitaji mtu wa kushoot kwenye kamera, unahitaji editor, unahitaji watu wa kutengeneza hiyo content, na mimi ni mtu ambaye ninafanya vitu kwa viwango vya hali ya juu, kwa sababu hata wakati nilivyoanza nilihakikisha si shoot tu kwa simu au kawaida, na ndio maana media zote zimewekeza kwenye upande wa digital.
Yeah. Yeah.
Nilianza na quality, so sihitaji kushuka pale ambapo nilipokuwepo. Nilivyoenda Dubai kile kipindi kabla sijaanza Wasafi, nilienda kufuatilia vifaa kule. Kuna baadhi ya vifaa nimepata, kuna baadhi ya vifaa natafuta. Nikivipata hivyo content zangu zitaendeleza kwa ubora wa hali ya juu, ambayo sasa nitasema labda kwa mwezi naweka videos 4 au 5, na pia nitawaachia vijana na wenyewe waende mtaani walete content, vitu vitokee, vijana na wenyewe wapate kipato kidogo kidogo kupitia Lil Ommy ambaye tayari amekuwa akiwa inspire na kuwapa nafasi na vitu vya namna hiyo, na watu watakuwa na ndio maana umeona zile content bado zipo. Natoka nimeacha kuweka content bado ninapata notification kila baada ya dakika moja. Hata nikikuonesha hapa kwenye simu sasa hivi bado kuna watu wametoka kucomment kwenye channel yangu ya YouTube.
Yeah.
Mimi naifuatilia kila mara. Nadhani hapa unaona ziko 48, sio kama unaona hapa.
Haya, naona.
Umeona hii hapa 48 YouTube. Umeona hii YouTube hapa nina notification 48. Hii ni kwa muda mfupi.
Yeah.
Hii ni kama watu 50. Kwa hiyo bado watu wanafuatilia. Kama watu wanafuatilia, kwa nini niendelee kuwapa mzigo, kuwapa video mpya wakati hata zile za nyuma bado hawajazimaliza? Mimi naamini nina content kali sana ambayo itaishi forever. Ambayo itaishi forever. Kama Bob Marley nimekwambia, ni kama Pac. Kwa hizo content peke yake mpaka leo bado kuna watu wanakumbushia. Hata kuna wasanii wengine wakiachana, watu watarudi kwenye interview yangu mimi watafanya reference ya kile. Kuna wasanii wengine wakipatana, watu watarudi kwenye interview yangu watafanya reference ya kile. Kuna wasanii wengine waliongea hivi, bado hivyo vitu vinaishi mpaka leo. So mimi I'm so happy, I'm so proud. Mimi nitakuwepo, lakini nitatoa mashavu kwa vijana, na nataka nifanye setup moja kubwa ya kizazi ambayo inaendana na ki MVP.
Yeah. Walikuwa wanauliza ukweli ulikuwa na ukaribu na Bidaza na Bidaza nikakulea sana au?
Hapana ise. Mara ambazo tumekutana au ambazo tumeongea hazizidi 5 10, zinahesabika. So sasa hatujawahi kuwa na ukaribu huo, sijawahi kupata. I'm a self-made. I'm a self-made. Mimi nimetoka mwenyewe. Mimi mtu ambaye amenilea na kunipa nafasi naweza nikasema ni Ismail Aden Rage Tabora VOT, ambaye yeye ndo kupitia radio yake alinipa nafasi kwa mara ya kwanza. Interview yangu ya kwanza kufanya na Master J Tabora VOT ndo ilinipa nafasi Times. So naweza nikasema pia Mr. Rehure Nyaulawa, mkurugenzi wa Times FM, ndo mtu ambaye kama anaweza kawa alinipa nafasi na kuniongoza na vitu vya namna hiyo. Lakini pia vyote ambavyo umeona nimevifanya popote pale ambapo nimepita, kila kitu ni kitu mwenyewe. Tulikutana South Africa kwenye tuzo za MTV, tulikutana City Mall, mara nyingi tunakutana kwenye events tu, lakini ile kukaa hivi pamoja na nini na nini na nini labda tu inatokana na mazingira ambayo yapo na vitu vya namna hiyo. So hakujawahi kuwa na ukaribu huo.
Okay. Yeah, okay.
Yeah.
Napitia maswali hapa sasa hivi.
Yeah.
Kuna mtu anauliza, anasema muulize alikuwa na maana gani kusema ni bora kutokea mlango wa mlangoni sio dirishani. Hii ni baada ya kuulizwa issue ya JONIJOO. Na hisi alikuwa na shule. Unaweza ukatolea ufafanuzi hapo? Na hisi limeeleweka hilo.
No, hiyo mimi nilikuwa natoa ushauri tu kwa watu wote moja kwa moja. Ilikuwa ni issue ya mimi kutoka Times, na nikakwambia uliposema kwamba Times nimetoka, wameniaga, nimeongea nao vizuri na vitu vya namna, nikakwambia moja kati ya sifa kubwa ni kwamba usitokee dirishani, tokea mlangoni.
Yeah.
So mimi sikutokea dirishani Times, nilitokea mlangoni. Ndio maana kama hivyo ambavyo wewe ulivyosema, kweli umeona tumefanya pale kipati kidogo, kulikuwa kuna keki, kulikuwa kuna champagne, tukafanya kipindi hewani live, tukaaga kabisa, mashabiki wakasikia. Hiyo ndio point yangu kwamba unatokea mlangoni.
Kutokea dirishani ni hivi kwamba yani ningeondoka tu, ningesepa kimya kimya. Yeah, na pia sio lazima hata yeah.
Hili swali ni la kwangu.
Na pia sio lazima hata kwa mfano party, na sio lazima hata party mfano ifanyike au labda kifanyika kipindi hewani, hata tu ile kukaa tu hivi labda na watu ambao walikuwepo pale kama mkurugenzi nini, kumpa taarifa mapema, kupeleka barua, kukamilisha taratibu.
Ya, ni kwamba
Hiyo ndo pointi yangu.
Ya, nilikuwa nauliza crew ambao tumetoka naye Times FM, wale wao pia walikuwa kwenye baadhi ya negotiation ya amini makubaliano ya mikataba au wao wameingia Wasafi kupitia LILOMMY?
Wale ni wafanyakazi wa Wasafi wote, na siwezi kusema wameingia kupitia LILOMMY kwa sababu pia uwezo wao uliokuwa wakifanya ndio pia ambao umequalify hata wao kwenda Wasafi. So moja kati ya mambo ilikuwa ikitokea ni hayo tu kwamba tunahitaji tufanye team, I mean kipindi, na nadhani pia wao walivyonihitaji mimi, na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ni kama nilivyokuambia mwanzo, tulikuwa tunajaribu kuongea, kukubaliana, na baada ya kupeleka ideas na vitu vya namna hiyo, na wao wameona ni vitu ambavyo vinawezekana, na ndio maana hata wao waliweza kuingia makubaliano pia kwa namna yao. So sisi tuliweza kufanya, tulikaa pia baadaye tena wote as a team, wote as a kama watu ambao tunaenda kwenye hilo swala, na kila mtu alikuwa na terms zake na vitu vyake na vitu vyake, kwa sababu uelewe hiyo ni ofisi, hayo ni mazingira ya ofisi, yeah.
Yeah. Okay, hivi MVP half a man half amazing kutokana na nini?
Kutokana na mashabiki, lakini nadhani MVP ni mimi mwenyewe kiukweli. Half Man Half Amazing, hizo zote ni mimi mwenyewe ya. Sometimes ni nani, ni the way ambavyo watu wana respond. Kuna siku moja nilikuwa kwenye msiba, nilikuwa nimeenda msibani siku moja hivi kipindi fulani cha nyuma, nikakutana na jamaa anasema bana da bana, unajua jamaa bana, wewe ni mfalme unajua eh?
Okay.
Jamaa ananiambia, of course ni wadau yani hao, bana wewe ni mfalme unajua na nini na nini.
Yeah.
Ah, mimi nikaona okay, hii kama ina make sense hivi na nini. Ah bana, kwenye ma interview wewe noma na nini na nini. Unajua wewe ndo mtu wa kwanza unafanya interview zile ndefu kwenye radio. Unajua zamani watu walikuwa wanapewa dakika 5 tu kwenye interview, watu wanaongea. Unajua wewe ndo unafanya zile interviews na nini na nini na nini na nini na nini. Unajua bana wewe ndo mfalme na nini kwenye interview. Oh, so nikaona oh, king of interviews ndo ikazaliwa hapo. The MVP of course ni mimi mwenyewe tu. Sometimes unafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe inabidi ujikubali. Kama ujikubali wewe mwenyewe, kuna kitu fulani hakiko sawa, unanielewa? So sometimes hata mimi watu wakinipa hiyo king of interviews naichukua kwa sababu watu wamekubali kile ambacho mimi nakifanya na nakiona. Half Man Half Amazing ni misemo tu ambayo inakuja, unaona huyu jamaa mnyama, yani huyu jamaa mnyama nusu yani. Unanielewa? Yani huyo sio binadamu, huyu jamaa ni mnyama kabisa. Na watu wana respond, watu wana appreciate kwenye hicho ambacho wanakifanya. MVP ni most valuable player, most valuable presenter, yani mwenye gharama zaidi, mwenye vitu vingi. Of course Mwana FA anaipenda sana hiyo. Of course hata mimi pia napenda watu wakiniita MVP. Yeah, wakiniita MVP, wakiniita Tambwe naizimika sana. Wengine wananiita king of interviews, wengine wananiita king, unanielewa, watu kibao. So mara nyingi vinaanzia kwa wadau kama hivyo ambavyo nimekwambia, wasanii, ma legend, watu kama kina Professor J wanakupa vyeo ambavyo wewe ukivikataa unakuwa kama juha fulani hivi. So mimi na roll navyo kutokana na watu ambavyo wanapokea, na vyote ukiviangalia ni vitu ambavyo mimi navifanya, ni vitu ambavyo mimi naviishi.
Leo tulikuja na idea fulani 2018 ile
Idea?
living room kama sikosei. Kilishaga wapi kile?
The Living Room bado ipo, The Living Room bado inaendelea na mipango yake ni mikubwa sana kwa 2020. Haya mambo ya corona bana yame slow down.
Ya boss.
Haya mambo ya corona sasa hivi huwezi
Unasema hapo unanipata?
yeah, ndio nakuwa nakwambia The Living Room ipo, ni idea ya show ya TV kali sana, kubwa sana, ambayo of course ilikuwa isingeweza kufanyika kipindi hiki cha sasa hivi. Of course ile show tulikuwa tuizindue mwaka huu hapa, kama ambavyo unakumbuka hata toka mwanzo nilipost, ilikuwa ni mwezi wa pili, si mwezi wa kwanza ule, na nikawa nasema 2020 Beyond Africa. Hatujakaa vizuri, mwishoni mwa mwezi wa nne, sio mwezi wa nne, ndio janga la corona limekuja, ambapo huwezi kuchukua crew ya watu 10, watu 20 ukawaweka go down, mkawa mna shoot kipindi, hamwezi kukusanyika. Ushanielewa? Na hamwezi kuwa mna shoot kipindi mmevaa barakoa hizi, unanielewa? Ndio maana hata hapa naongea mimi na wewe nimevua kwa sababu ili niweze walau hata kusikika kidogo kuongea, lakini nikimaliza hapa maana yake nakuwa navaa, unaona hii barakoa.
So hatuwezi kushoot hizo. Sawa, crew kule wanaweza wakavaa barakoa, wale crew wanaoshoot na vitu vya namna hiyo, lakini kuna wageni zaidi ya wawili, wageni zaidi ya watatu, na ndio maana inaitwa the living room,
Kabisa.
sebule ya mastori na vitu vya namna hiyo. So nimeihold kidogo kutokana na hali ya corona, lakini ndio maana narudia kusema Tupac ana usemi wake unasema, it seems like every time you come up something happens to bring you back down. Sio kama unanielewa? It seems like every time you come up something happens to bring you back down. Kila mara ukitaka kupiga hatua kuna kitu kama kinakurudisha nyuma hivi. Kila mara ukitaka kusogea kuna kitu kama kinakuvuta hivi. So yes, unataka kuanzisha living room Tambwe 2020, lakini corona inakuja. We mwenyewe nadhani ulikuwa na mipango mingi mwaka huu hapa, lakini corona imetokea. So vingine nadhani Mungu naye ana makusudi yake, lakini mimi huwa sitoki nje ya plani yangu, huwa sitoki nje ya mstari wangu. Itakuja, itatokea. Na nikwambie tu vipindi of course ndani vipo kama 8 hivi, lakini hatuwezi kuanza kuvirusha hivyo 8 hapo, manake tuna wiki kama ngapi sijui, wiki kama 8 pia tuseme, ambazo tukimaliza alafu tena show inapotea. Sio mimi mtu wa kufanya vitu vya namna hiyo.
Exactly.
Nataka niwe na episode labda kama 12 au 26 nikianza ku air na air. Kwa hiyo ndio maana hata hizo 8 nimezikaushia tu. Tumeshafanya ma episode kibao, Bill Nass anajua tulifanya show kali sana yani, unanielewa, watu kibao kina Idris Sultan kina nani wanajua hivyo vitu. So hatukutaka kuanza kuvirusha hivyo tena katikati tupotee.
Okay, sawa. Swali lilikuwa linaulizwa kuhusiana na Harmonize, nyimbo zake na nini kutokusikika, interview hamuna, labda una ufafanuzi au tuachie uongozi.
Na nyimbo zinasikika. Mfano sisi kuna baadhi ya nyimbo watu wakisikiliza kipindi wanaona tunazicheza.
Na ya interview ya nyimbo watu wanauliza.
Sasa yeah, ndio nakwambia ni kama ukifuatilia vizuri The Switch saa 8, kama ukifuatilia vizuri The Switch saa 8 mpaka saa 11 mchana kila siku nyimbo zinasikika.
Naam. Yeah. Okay, sawa.
Sasa sijui nikiwa na yeah.
Unanipata hapo? Yeye anasema kuna sana kuhusiana na Harmonize. Unaweza ukatolea ufafanuzi nyimbo zake kutokupigwa WhatsApp?
Nakwambia nyimbo zinasikika, nyimbo zinachezwa, na mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu hao ambao kama unanifuatilia vizuri kwenye Insta story, wimbo wa msanii ukiwa unalia huwa najirekodi zile clip na huwa na tag wasanii. So nyimbo zinasikika, nyimbo zinalia na vitu vya namna hiyo. Mambo ya interview ambayo watu wanaulizia, kama nilivyosema mwanzo pale kwa Alikiba, kila management ina plan zake. So wao wenyewe wakiamua, Konde Gang, unanielewa bana, Wanyamwezi wana plan zao saizi za Ibra na vitu vya namna hiyo. Kama itatokea hiyo nafasi ya kuona kwamba inabidi vitu vifanyike, vinafanyika na hakuna noma kabisa. Kwa hiyo ngoma zinasikika, Insta stories tunakuwa tunazishare, tunazipost na vitu vya namna hiyo, na sidhani kama kuna issues. Msingi ni kusikiliza tu kipindi cha The Switch saa 8 mpaka saa 11 jioni. Kuna maswali itakuwa yanaulizwa mbalimbali kuhusiana na alama za barabara zile, pamoja na vipindi mbalimbali vya Wasafi FM na Wasafi TV. Mtu atakayepatia atashinda Alteza mpya, na kama ambavyo unaona hii ni barakoa ya Teleza na Teza, hii barakoa ya kizazi kabisa. Kwa hiyo ukishinda unapata kujishindia Alteza mpya ambayo of course itakuwa inasajiliwa kwa jina lako wewe mwenyewe. Unasajiliwa kwa jina lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo sikio lako ndio ushindi wako, sikio lako ndio funguo yako. Ni kusikiliza, kupiga simu, ukipatia unaingia fainali ya kwenda kushinda Alteza, na ni mwisho wa mwezi huu. Na hii sio tu kwa vijana wa Dar es Salaam, kuna watu walikuwa wanajichanganya, sio kwa vijana wa Dar es Salaam, anaweza kawa ni wa Morogoro, wa Dodoma, wa Mwanza, Tabora, kule nyumbani, Arusha, popote pale, kwa sababu kutoka mkoani kuja hapa Dar ni faster tu, au sio bana? Lakini cha msingi una umri kati ya miaka 18 hadi 30 na ni Mtanzania. Mtanzania umri kati ya miaka 18 hadi 30, mkoa wowote ule unaruhusiwa kushiriki. So ukipatia vipindi mbalimbali ukiwa unasikiliza pia Wasafi pale saa 8 mpaka saa 11 jioni kwenye The Switch, ukapata maswali vizuri, unaingia kwenye draw ya finali, na ukishinda unateleza na Teza. Sio tu hapa mjini, yani unaweza ukateleza nalo sio Mwanza, Tabora, Arusha, popote pale. Kwa hiyo cha msingi ni kufuatilia. Angalia Wasafi TV, sikiliza 88.9 Wasafi FM muda wote na kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni ya kizazi sana. Na hizi Teza bana zitatoka kwa miezi 6 mfululizo. Miezi 6 mfululizo.
Okay. Liliomi, labda una neno kwa vijana ambao wanaendelea kupambana kwenye maisha na hili swala la corona pia, ili waweze kutimiza malengo yako, ile malengo yao.
Cha msingi ndio hivyo, kutumia sanitizer na kuvaa barakoa, mask mara kwa mara, lakini pia Kuendelea kujikinga ndio kitu cha msingi, na kingine ni kupigania ndoto zao, yaani wasikate tamaa, wasikatishwe tamaa na kitu chochote kile kwenye maisha.
Yeah.
Kila kitu kinawezekana wakiamua, wakijitoa na wakiamini kwa Mungu, lakini pia kusali sana, kuwa wanyenyekevu, kuheshimu kila mtu na kuwa wabunifu kila mara. Na kingine ni kuishi ndoto zao. Vijana sometimes wanatoka nje ya mstari, yani unakuta lengo lake yeye alikuwa anawaza kitu fulani, anaacha kile, anafanya kingine. Yani kila mara wanahamahama, yani hujui anataka afanye nini. Shika kitu kimoja, simamia kitu kimoja, fanikiwa kwenye kitu kimoja. Ukimaliza hicho, ukiona una passion ya kitu kingine, anzisha kingine. Sio unagusa hichi, unaona kija kulipa, hata hujavumilia, unaanzisha kingine na kingine na kingine, unakuwa unatoka nje ya mstari.
Exactly.
Yeah.
Kwa kumaliza, tunaweza tukashare labda LILOMMY ushawahi kukutana na changamoto gani kubwa sana ukiwa kwenye career yako ya media?
Changamoto kwangu mimi nazichukua kama njia ya kusogea, na mara nyingi huwa na discourage sana vijana kudiscuss sana changamoto, kwa sababu vijana wengi sana tunafeli kwa kukumbatia changamoto kuliko ndoto.
Okay.
Tunakumbatia sana changamoto kuliko ndoto. Ndoto yako wewe ni kuwa mtangazaji, so chochote ambacho unakutana nacho hicho ndicho ambacho unakipa nafasi kuliko hata ndoto yenyewe. Sio kama naeleweka hapo au sieleweki. Yaani tunakumbatia sana changamoto kuliko ndoto. So usikumbatie sana changamoto kuliko ndoto. Kumbatia ndoto kuliko changamoto. Changamoto ni kwamba unakuta mtu sina nauli, sina hichi, bando imekata, sijui nini. Yaani vitu ni vingi wakati ndoto ni kubwa kuliko hizo changamoto. Yaani ndoto ni kubwa kuliko 500 ya nauli. Ndoto ni, ndio maana ushawahi kuona watu wanaofanikiwa sometimes wanatembea umbali mrefu sana kwa sababu waliamini kwenye ndoto kuliko changamoto ya 500 ya kukosa nauli. Kuna washikaji wengine ukiwaambia bana twende tukashuti, wanaanza vipengele vingi, sijui betri ina charge, sijui lens imefanyaje, wakati mtakiwa mwende mkashuti, mpige tukio mwende. So kwangu mimi changamoto huwa sipendi sana kuzipa nafasi. Ni changamoto napenda sana kuzidiscourage. So maisha inabidi yaendelee. Mimi napenda sana kukutana na challenge za kuniamsha mara kwa mara. Bana, hichi hakiwezekani, mimi kwangu kitawezekana. Hichi ni kigumu, mimi kwangu ni chepesi. Hiki ni chepesi, sio chepesi hivyo kama ambavyo unafikiria. Sio kama unanisoma. Yeah.
Yeah, sure. Okay, sawa. Kuna shabiki anauliza LILOMMY kabla hajaondoka atuelezee hiyo slogan ya kizazi sana ilitokana na nini?
Kuongea tu, sometimes unaongea tu vitu out of nowhere na vinaenda tu, unanielewa? Haikuja tu kama kitu ambacho nimekipanga yani. Ni maisha tu nadhani, ni lifestyle tu, unaongea tu alafu unaona bana hichi kitu kama cha kizazi hichi.
Yeah.
Unaelewa kizazi ni kama vile generation yetu hii ya sasa hivi ya vijana, yani ndio maana unasikia kizazi kipya, kizazi cha utandawazi, kizazi cha mitandao. So yani kitu kimekaa yani kiujana, yani kizazi yani ni hichi ni cha kijanja, yani hichi cha kijana. Muziki wa kizazi kipya, yani hicho kizazi. Ndio mimi nikaona basi kizazi yani ya kizazi kabisa hii. Sababu hata hii live ambayo pia tumeipiga hapa ni ya kizazi vile vile.
Exactly bro. Tambwe.
Oi, we gotta go, yeah.
Bwana, mimi nakushukuru sana, tumeshare baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa hawavifahamu kuhusiana na wewe. Kama nilivyosema mwanzo, interview ilikuwa sio kubwa kihivyo, ilikuwa ni just kushare, kuongea na watu, kuonana na watu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini pia imeleta changamoto katikati, sio kitu kibaya, lakini tumepata kitu kikubwa sana.
Kizazi, haina noma man. Mimi nashukuru kila mtu ambaye aliangalia, kila mtu ambaye alicomment, kila mtu ambaye alifuatilia.
Yeah.
Asante kwa muda wenu kufuatilia, kuangalia. We kama ni kijana wa Kitanzania, hakikisha unasikiliza The Switch Wasafi FM kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa 88.9. Una nafasi ya kushinda Alteza mpya ambayo itakuwa imesajiliwa kwa jina lako. Teleza na Teza, jeupe fulani hivi lina logo za Wasafi. Switch Kizazi.
Kizazi sana mzee. Shout out sana. Tunakubali sana bro.
Pamoja.